Bana, kama ilivyo ada, nipo na mwanangu hapa sana, mwanangu sana, all the way from Pwani. Bana, the Iconic of Pwani, huyu ni mmoja wao hapa, tunamzungumzia TXC manager ambaye mwenye kampuni kubwa TX Worldwide, akishirikiana na D Outfits ambaye ameweza kutuwezesha kutuvesha mimi toka nafika hapa na mwanangu TXC TX World, credit kwake, pia credit kwa Nyundo TV ambao wamelifanikisha hili pia, ili kuweza sisi kufika hapa na kufanya kulifanikisha tukio zima hili, bila kusahau kampuni kubwa ambayo ndio udhamini mkubwa ndani ya TX Worldwide, yani mwanzo mwisho. Bana, kwa kwanza tu moja kwa moja bana, TX inakuwaje?
Bwana safi, inakuwaje?
Shosho, bana, watu wanataka kufahamu ni kwa nini umeamua kuita Nyundo TV hapa ama kunani mpaka umeita Nyundo TV leo hii hapa?
Ai bwana, nimeita Nyundo TV kwanza ni familia yangu ambayo ina inspire kwenye mambo kibao, sio leo tu, toka enzi hizo. Au si wanatoka TX Worldwide company inaanza hadi leo hii ilipofikia, ina maana Nyundo imekuwa na nguvu kubwa sana hadi hivi leo. Kwa hiyo nimeona sio haba au sio mbaya kuwaita Nyundo TV au kuwaalika kwenye jambo langu ambalo linakwenda kutokea tarehe 17 mwezi wa 7.
Bana, ni jambo gani? Labda tuweke wazi kwamba ni jambo gani ambalo linakwenda kutokea, ama ni package surprise, ama ni watu wafahamu vipi kuhusiana na hilo jambo? Ni jambo gani kwanza tuanzie hapo.
Bwana, tarehe 17 mwezi wa 7 nitazaliwa, kuna happy birthday ya kwangu, ila nje na birthday ina maana kuna kuwa na vitu kibao, yani kama surprise zitakuwepo siku hiyo. Vitu vingi, vitu vingi, yani unyama ni mwingi. Ninapozungumzia unyama ni mwingi, unyama ni mwingi yani.
Bana, unyama ni mwingi, unyama ni unyamani, nyama ni nyama, au sio? Bana, tunaambiwa tarehe 17 mwezi wa 7 ndio siku ambayo atakwenda kuzaliwa, ndio tukio ambalo liko hapo, ila nina surprise package tofauti tofauti, kama mwenyewe alivyosema hapo. Labda baada ya kugundua tarehe na tukio zima, labda tukio linakwenda kufanyika sehemu gani? Na labda litakuwa na ukubwa wa aina gani hilo tukio linakwenda kufanyika sehemu gani?
Bwana, tukio litafanyika hapa hapa Ikwiriri Rufiji, ila kwenye sehemu ya place ukumbi bado sija bargain kujua ukumbi gani, ila tutawapa taarifa.
Taarifa zitatoka kuhusiana na ni sehemu gani, mpaka kwa sasa bado haijafahamika ukumbi utakuwa sehemu gani. Labda mbali na ukumbi, labda kuna lolote la kuongezea juu ya tarehe 17, tukio ni happy birthday yenye surprise package kibao pamoja na sehemu husika, kuna kingine cha kuongezea juu ya hilo?
Vya kuongeza viko vingi sana. Kwanza naomba watu wahudhurie, kwa sababu ujue hiyo siku ukikosa siku hiyo, na imani vitu vitakavyokuwepo siku hiyo havijawahi kutokea kwetu. Hata kuna sehemu nyingine ambazo zinajulikana kabisa kubwa, lakini hivyo vitu havijawahi kutokea. Ni birthday ya kwanza ambayo ina press conference. Yaani nitaongea na ndugu waandishi.
Ndio.
TV online zitakuwepo nyingi nyingi. Nyundo TV familia yangu itakuwepo, Mpalange TV itakuwepo, Dizzim Online, Global TV. Pia kuna TV ambayo ipo kama surprise. Ushaelewa, katika hizo surprise kuna vitu vya surprise ila siwezi kuvitaja, ila vitakuwepo huku huku kwetu. Na nadhani kwetu tupo hapa, sehemu ni kubwa, majambo yanafanyika mengi, japokuwa ni sehemu ndogo, lakini majambo yanafanyika ni mengi afu makubwa, alafu kuna vitu vinakosa. Nikaona kwa nini vikosekane hivi vitu. Kwa hiyo siku hiyo ya tarehe 17 mwezi wa 7 kuna vitu nitavipresent. Vitu kibao, sio jambo moja, vitu kibao nitavipresent. Kwa hiyo watu wanabidi wahudhurie ili mradi waje kuona hivyo vitu ambavyo vinavyotakiwa kufanyika hivyo vitu yani.
Bana, kuna utaratibu pengine ambao unahitaji kusema ama kuweka sawa juu ya tukio lako zima, utaratibu
Utaratibu upi?
labda namna ya watu kujua watavaaje, watapata kadi, ama kuna utaratibu wa aina gani mpaka kufikia kwenye tukio lako, labda pengine kuna coupon ama watu huja kwa bure, pengine ni sehemu ya wazi na nini, kitu kama hicho.
Sehemu haiwezi kuwa wazi mzee. Unajua hili jambo ni kubwa sana. Alafu ukiweka sehemu ya uwazi, unajua kuna watu wengine ambao hawako kiburudani, lakini wakiona kwamba jambo lipo kawaida tu hivi, anaweza akaingia na kutoka, anaweza akaja kuleta mkangaifu wote. Siku hiyo kutakuwa na ulinzi wa kutosha. Kwanza niwahakikishie kutakuwa na ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo kwanza watu wanatakiwa wavimbe, wavae, wapendeze. Si unajua, yani unyama ni mwingi, wanatakiwa wavimbe sana. Kama mimi navalishwa na D-Meg outfit style pamoja na Taifa outfit. Shanalewa, kwa pamoja wananivalisha mimi, si unaona nimeng'aa.
Yes.
Ila hii bado haijafikia siku. Hiyo siku ya siku sijui itakuwaje. Shanalewa? Kwa hiyo tukio zima lina wadhamini wake. Kuna D-Meg outfit style ni wadhamini wa tukio, kuna Taifa outfit style ni wadhamini wa tukio, kuna Gelo Stationery, pia familia yangu Nyundo TV pamoja na Mpalange TV ni wadhamini wa hili tukio, bila kusahau kampuni mama kabisa ambayo inaniwezesha mimi kila siku kuvimba, naambiwa na vimba na nini na nata nini, au sio, wa TX Worldwide. Siku hiyo itakuwepo.
Bana, labda tuje moja kwa moja kwenye umezungumzia hakuna utaratibu hujauzungumzia moja kwa moja, na pia tumetaka kujua labda pengine mtu akahitaji pengine kuongezeka kwenye udhamini kabla ya tukio. Je, yeye unamwambiaje mtu ambaye pengine angehitaji kuongeza udhamini ama angehitaji kuongeza nguvu kwenye tukio zima, unamwambiaje?
Hilo halina shida, ina maana kama mtu anahitaji, kwa sababu hiyo siku ina maana watu watakuwepo wengi, ina maana utakapokuwa mdhamini utakupewa fursa ya kutangaza biashara yako, kutangaza majambo yako ambayo yanakuendesha katika miji, ushanielewa eh? Kwa hiyo itakuwa vizuri ukiwa mdhamini, ina maana hata kama ukiambiwa utoe kiasi fulani au kitu fulani uchangie nini moja mbili tatu, itakuwa sawa kama yani kama umetoa turuzuku, lakini I say kuna watu kibao, viongozi kibao watakuja pale, watu ni wengi, watu ni wengi sana mzee wangu. Kwa hiyo biashara yako itakwenda moja kwa moja inafikia raia.
Maana kwa upande mwingine tunaona bado anaenda kutuelekeza kwamba endapo tukio hilo litafanyika itakuwa fursa kwa baadhi ya watu wengine ambao wanahitaji kuwa wadhamini kwenye tukio hilo, na pia moja kwa moja kwa watu ambao wenye biashara ndogo ndogo, pengine siku hiyo pia riski zitafunguka kwa upande wao, kwa maana ya kwamba ni watu ambao watakwenda kuona vingi, watakwenda kufanya biashara zao kulingana na mazingira hayo. Labda kwa kumaliza, unawaambiaje ama neno gani la kuambia watu ambao wanahitaji kufika siku hiyo ama watu ambao wanahitajika kufika siku hiyo, una maneno gani ya kuambia?
Kwanza, cha kwanza mi naomba kwa yeyote ambaye atakayetaka kuja kwenye tukio hilo, mi nawakaribisha sana na nawapenda sana, ushanielewa. Ila pia cha pili cha kuzingatia kodi. Siangalii upo na kadi au hauna kadi, lakini ukija pale haujatupia kodi, haujawaka, huwezi kuingia. Ushanielewa? Kwa sababu shughuli ina gharama kubwa sana, shughuli imegharamikiwa mno, ushanielewa? Na kuna watu tofauti tofauti. Kwa hiyo iko hivyo, naomba watu watupie sana, wawake sana.
Sure.
Na sehemu mbili tu za kuwaka kwa huku kwetu, Dimege Outfit, Taifa Outfit. Unyamwezi ni mwingi, yani unyama ni mwingi. Kwa hiyo iko hivyo, yani watupie sana, watupie zeni. Utaratibu wa coupon sijui kadi, utaratibu upo. Yani kama unataka hivyo vitu, ina maana ukija Taifa Outfit, Dimege Outfit, hivyo vitu vinapatikana. Ukija TX Worldwide ndo kabisa, yani umeisha, umemaliza yani.
Bana, kama tulivyosikia hapo ni kwamba utaratibu mzima wa kadi, coupon na vingine unaweza kufika DMag Outfit, Taifa Outfit pamoja na TX Worldwide ambao wanawezesha tukio zima mpaka kuendelea. Bamini kusi wewe ambao unaweza kuangalia ama unahitaji kuiona interview hii mara kwa mara ama zaidi ya mara moja mara mbili, unaweza kufika Nyundo TV ambao tutakuwekea moja kwa moja pale ili uweze kuiona kwa ukaribu zaidi na uweze kuona matukio kadha wa kadha. Na tutakachotaka kufanya ni kuweza kusubscribe channel yetu ya Nyundo TV na kuweza kubonyeza alama ya kengele. Bana, nimevalishwa na D Maige Outfit ambao wameweza kunivesha, shukrani kwao. Pia shukrani Nyundo TV ambao wameniwezesha kutoka Dar es Salaam Kigamboni mpaka kufika hapa na kuitumikia kazi yangu. Nikutakie shukrani ewe shabiki na mpenzi wa Nyundo TV. Bila kusahau TX Worldwide ambao wametuwezesha sisi pia kama Nyundo TV, kampuni kubwa, kuweza kufika ndani ya Ikwiriri Pwani. Shukrani.